Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma kamera ni Samir na mwenzangu ni Saa Dede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa. Kwa pamoja tutaungurumisha gurudumu hili tukidadavua mambo kadha wa kadha kuhusiana na maoni ya tuzo hizo, lakini usisahau kwamba Young Africans na Simba zinajiandaa na michuano yao ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo nalo tutaliangazia kwa macho mawili, na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na timu nyingine zote zilizopo chini ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF hapo jana zimepata udhamini wa jezi kutoka kwa Sandaland The Only One. Bilioni 3 zimewekwa mezani, mkataba wa miaka 5. Naam, Isaya Dede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa.
Niambie Fumo.
Safi, jana tumeshuhudia tuzo zimetangazwa za ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya mwezi Agasti, na tumeshuhudia tuzo zikienda kwa Max Nzengeli kama mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwezi huo, lakini kocha Gamondi wa Young Africans akichukua tuzo ya kocha bora, lakini Godfrey Komba akichukua tuzo ya meneja bora wa uwanja Manungu pale Turiani mkoani Morogoro. Kibiriti sasa na kutupia wewe Saa Dede, unazungumziaje tuzo hizi?
Tuzo zipo kwa ajili ya kupromoti mpira wetu na kuweza kuwapa hamasa zaidi wachezaji pamoja na makocha kuhakikisha wanaweza kufanya vizuri katika kazi yao ambao wanazidi kuifanya na kuweza kupambana. Lakini ukiangalia waliochukua wote wanastahili kuchukua kasoro Maxi Mpia Nzengeli. Kwangu mimi binafsi hakustahili kuchukua kwa sababu ukiangalia takwimu za kocha wa Young Africans kwa maana ya Miguel Gamondi anastahili, kaongoza michezo miwili na katika michezo miwili timu yake imeweza kupata ushindi wa mabao 5. Kwa maana katika mchezo dhidi ya KMC walipata mabao 5, lakini katika mchezo wa pili dhidi ya JKT Tanzania timu yake iliweza kupata ushindi wa mabao 5, lakini pia haijaruhusu kwa maana kuconcede bao lolote. Kwa hiyo utaweza kuona kwa takwimu hizo kwa makocha wote ambao wamecheza katika mwezi Agosti ana takwimu bora sana na alistahili kuchukua. Lakini nikija kwa Maxi Mpia Nzengeli, kwangu mimi naona hakustahili kuchukua kutokana na takwimu na idadi ya michezo ambayo ameweza kucheza. Kwa mimi nikifikiria, nikitazama, kwa sababu unaona Max Nzengeli amecheza michezo miwili, lakini pia ana goli kwa maana goli 2 na pamoja na assist 1. Lakini ukiangalia ambaye washindani wake walioingia nao fainali, ukimwangalia Jean Othos Baleke amecheza michezo miwili, ana goli 2 pamoja na assist 1. Ukimwangalia Stephane Aziz Ki ana magoli 2 lakini ana assist 1. Kwa maana hiyo wote wamehusika katika nani. Sasa kitu ambacho kinachokuja hapa kuleta mkanganyiko au mimi pointi yangu ambayo anasema kustahili, kwa sababu ukimwangalia Maxi kwanza amecheza dakika chache zaidi ya wenzake. Maanake Stephane Aziz Ki amekuwa na performance bora sana. Kwangu mimi nadhani alistahili kuchukua katika hao wachezaji wote walioingia tatu bora, kwa sababu utaona kwa vigezo amecheza mchezo wa kwanza, ameweza kufunga goli nadhani kama dakika 58 dhidi ya KMC, lakini pia alikuwa na kiwango bora sana katika mchezo wa JKT Tanzania, alikuwa na performance bora sana. Yanga struggle katika kipindi cha kwanza kuweza kupata bao dakika ya 45 wakiwa wanatarajia kwenda mapumziko, Stephane Aziz Ki kwa mpira wa kutengwa. Manake tunazungumzia hapo uwezo binafsi, game imekuwa ngumu, kwa hiyo anaweza kuirahisisha game kwa maana ya kuileta katika rhythm ya ushindi. Lakini alicheza zaidi ya dakika 70. Max Nzengeli katika mchezo ule aliingia kipindi cha pili na aliweza kufunga goli 2 kwa maana ya dakika alizocheza. Lakini ukizungumzia Othos Baleke naye anakuwa na magoli 2, ana assist 1. Lakini kigezo cha kuwa na yellow card manake kina mnyima. Kama kimemnyima manake Stephane Aziz Ki kwa dakika ambazo amecheza. Nafikiri Max Mpia Nzengeli naye ameperform, amekuwa na kiwango bora. Lakini vitu viwili au vitatu nadhani ambavyo vimempa Max au kamati ile ya tuzo vimeamua kumpa. Kwanza Max ni mchezaji mgeni ukilinganisha na wachezaji hao wote, kwa maana ya kupromote zile tuzo zaidi, kwa sababu utaona Stephane Aziz Ki msimu uliopita alikuwepo, lakini Jean Othos Baleke msimu uliopita alikuwepo, Max ndo msimu wake wa kwanza ligi kuu. Kwa hiyo tuzo zitazungumzwa zaidi, lakini pia labda kwa sababu ya nidhamu ya kuchomekea, lakini pia promotion ambayo Yanga waliitumia katika mchezo wa kimataifa kwa maana Max Day. Kwa hiyo zilikuwa zinasogeleana ile. Kwa hiyo manake midomoni mwa watu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Angepewa Max wangeona ingekuwa na promotion zaidi, lakini kwangu mimi nadhani Stephane Aziz Ki alistahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agosti kwa vigezo vyote. Amecheza dakika nyingi kumzidi Max, lakini amekuwa mchezaji muhimili zaidi kwenye timu kwa maana ya kiufundi. Hata ukiangalia zile individual unaona Stephane Aziz Ki ameweza kufanya vizuri zaidi. Max ni mchezaji bora, lakini kwa mwezi huu wa Agosti amefanya kitu wonderful sana Stephane Aziz Ki. Mimi ningempa Stephane Aziz Ki, au nafikiri kwa maoni yangu Stephane Aziz Ki alistahili kuwa mchezaji bora kuliko Max kwa ukiangalia vigezo.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi, kipindi hewani ni B5 Sports, na kubwa tunajaribu kudadavua hapa kuhusiana na tuzo za ligi kuu soka Tanzania bara mwezi Agosti ambazo zimetoka hapo jana, na Max Nzengeli akitwaa tuzo ya mchezaji bora, wakati Isaa Dede Chumvi ya Mawe akisema Max Nzengeli hakustahili bali Aziz Ki Stefan alistahili kuchukua tuzo hiyo, na kwa upande wa kocha amesema Gamondi amestahili. Hebu tujaribu kupitia takwimu za Max Nzengeli pamoja na kocha Gamondi kwa namna ambazo waliweza kutangazwa kwa washindi wa tuzo hizo. Miguel Gamondi amechukua tuzo hiyo baada ya ushindi katika michezo yake miwili na ameweza kufunga idadi ya magoli 10 katika michezo miwili. Na kumbuka mchezo dhidi ya KMC akifunga goli 5, lakini mchezo dhidi ya JKT Tanzania akifunga goli 5, lakini pia hajaruhusu hata goli moja katika michezo yote hiyo miwili, kwa maana ni clean sheet, na hivyo kama kocha amestahili kuchukua tuzo hiyo kwa mujibu wa wasimamiaji wa tuzo hiyo ya ligi kuu. Wakati Max Nzengeli yeye kwa upande wake, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF zinaonyesha ni kwamba amecheza michezo miwili, ameshiriki kwenye michezo miwili na amecheza jumla ya dakika 107 katika michezo hiyo miwili, na goli alizofunga ni goli 2 na asisti akiwa ameweza kutoa asisti moja na gol, na amehusika katika magoli 3, na hivyo ikamfanya yeye Max Nzengeli achukue tuzo hiyo, na hivyo akiwaacha Jean Baleke pamoja na Stephane Aziz Ki ambao wote watatu hawa walifika fainali kwa maana katika kinyang'anyiro hicho. Isa Dede Chumvi ya Mawe, umesema Aziz Ki alistahili tuzo wakati Max Nzengeli pamoja na tuzo kuchukua, lakini huenda Aziz Ki alikuwa ni bora zaidi katika mechi hiyo miwili, kwa maana kwanza kwenye kila mchezo amefunga goli.
Naam.
Mchezo dhidi ya KMC amefunga goli na kiwango bora, na mchezo dhidi ya JKT Tanzania amefunga goli.
Amefunga goli na kiwango bora. Ndio. Mechi ilikuwa ngumu sana kipindi cha kwanza kuelekea katika dakika za mapumziko, dakika 45 anaweza kufunga kwa free kick. Kama ulitazama ule mchezo unaona kwa maana hiyo individual mchezaji kama mwenyewe yeye kuileta mechi katika mchezo ule, kwa sababu anakuja kufunga amini Maxi Mpia Nzengeli, game ilikuwa tayari ishaingia kwenye mfumo wa Yanga. Kwa maana hiyo utaweza kuona, maana yake unaposema mchezaji bora unaangalia katika vitu vingi sana, sio kwa maana ya takwimu, lakini ukiangalia katika vigezo vingi ambavyo vina nani, unaona Max hakuna kigezo ambacho anaweza kumzidi Stephane Aziz Ki kwenye michezo hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Naam, na tumeshuhudia kwa upande wa afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi, yeye akiwa naye anahoji kwamba ni vigezo vipi ambavyo vimetumika kumpa tuzo Max Nzengeli. Yeye kwa upande wake anasema habishi Max Nzengeli kuchukua tuzo, lakini anachoshangaa ni kwamba Prince Dube amefunga goli 2 na yeye katika michezo yake aliyocheza na ana assist moja kama Max Nzengeli na kama alivyo Aziz Ki, lakini katika michezo miwili aliyocheza goli 2 na assist moja, ameshindwa kuingia hata kwenye fainali ya kuchuana ya kuchukua tuzo hiyo, wakati Jean Baleke ambaye yeye naye ana goli 2 assist moja katika michezo miwili ameingia, wakati Baleke ana kadi ya njano. Unadhani afisa huyu habari ana kitu pengine cha kuhoji katika hilo?
Zaka za kazi anahoja na mtu anaposema swala la kitaalamu kwa maana kutumia kabisa takwimu na ameleta hoja kwa kamati ya tuzo, nafikiri ana kitu, lakini pia Anabidi asikilizwe kwa sababu mimi naona ni kitu ambacho hoja yake ina mashiko, kwa sababu ametoa maoni, kwa maana kila mtu ana haki ya kutoa maoni na mtazamo wake juu ya swala hilo, lakini ukiangalia hoja yake ina mashiko kwa sababu ukiangalia ambaye mtu amefanikiwa kuchukua hiyo tuzo Max Mpia Nzengeli, na ukimwangalia ambaye labda wale walioingia katika finalist, kwa maana mtu kama Jean Otosi Baleke, unaweza kuona Jean Otosi Baleke amecheza michezo miwili, amefunga magoli mawili, ametoa assist moja. Maana yake ameshiriki katika michezo mitatu, ameisaidia timu yake kwa maana yake katika takwimu. Lakini utaona Prince Dube ana magoli mawili katika mechi mbili alizocheza, ana assist moja sawa na Jean Otosi Baleke. Lakini Jean Otosi Baleke amezidiwa na Max Mpia Nzengeli kwa sababu yeye alikuwa na yellow card. Manake kama huyu alikuwa na yellow card, ana kigezo gani cha kuja kukaa hapo tuseme katika labda hiyo finalist? Manake hapo alitakiwa ingie Prince Dube kwa sababu ya kuangalia tayari huyu mtu ana kadi. Manake tayari kashazidiwa huyu kinizamu. Prince Dube alikuwa vizuri. Kwa mimi nafikiri kwa hoja ya Zaka na mpira ni mchezo wa wazi, na hizi sheria na kanuni ambazo ameziweka mwezi ujao zitatumika, zitaleta labda mkanganyiko, itatokea situation kama hii. Kwa mimi nafikiri ana hoja Zaka na amezungumza kitu na kuweka pale fact, kwa maana ukiangalia aliweza kuzungumza vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi pia naungana naye, Prince Mpumelelo Dube alistahili kuwepo katika finalisti, na Jean Otosi Baleke kama alikuwa na kadi ya njano na tofauti na wenzake hapo. Kwa hiyo Prince Dube alistahili kuwepo katika hicho. Bahati nzuri au bahati mbaya, unajua timu hizi kubwa zinakuwa mchezaji akiingia pale zinazungumzwa zaidi, tofauti labda na klabu kama ya Azam FC. Kwa hiyo mimi nafikiri Zaka ana hoja na amezungumza vizuri na ametoa maoni, na bila shaka kamati ya tuzo kwa sababu ni kila mwezi zinakuwa zinafanyika, watazifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri ameongea kitu kizuri tu, na hata pia mimi namuunga mkono, naungana naye. Ni sawa sawa na mwanafunzi labda ukiangalia darasani ana vigezo, kwa maana labda umepata A ya 98 au huyu amepata, huyu wenzake labda amepata A ya 95, lakini huyu amepata A ya 98, lakini katika wanafunzi waliofanya vizuri alopata labda A ya 98 hajaingia kwenye wale wanafunzi wamefaulu zaidi, lakini huyu mwenye 95 kwa maana ni Jean Otosi Baleke ametokea pale. Kwa hiyo kama labda mzazi au kama kiongozi kama yeye amejaribu kuhoji ni vigezo gani ambavyo vimejaribu kutumika. Kwa hiyo nafikiri ni facts ambazo zimeelezwa na ni hoja ambayo ya kitaalamu. Kwa hiyo next time labda kamati ya tuzo wanaweza kufanyia kazi, kwa sababu mpira mwisho wa siku ni mchezo wa wazi.
Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi muda huu, jina langu ni Hamza Fumo, mwenzangu ni Saadede Chumvi wa Umoja wa Mataifa. Niko na Samir Wanaman akiwa na tuhakikisha tunaonekana vizuri kabisa. Kipindi ni B5 Sports, tunajadili mambo kadha wa kadha yaliyotokea katika ligi kuu soka Tanzania bara na nje ya bara la Afrika kwa ukubwa kabisa, lakini pia na mambo mbalimbali yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Hebu nikupitishe kidogo kile alichoandika Zaka Zakazi, afisa habari huyu wa Azam FC. Anaanza kwa kusema kwamba anasema huwa wanazingatia nini? Max Nzengeli ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ligi kuu kwa mwezi Agosti. Anasema hongera sana kwake, amekuwa na kiwango kizuri sana. Amewashinda Aziz Ki na Jean Baleke ambao aliingia nao fainali. Hongera sana kwao. Pia wamekuwa na viwango vizuri sana. Lakini anauliza hapo sasa, lakini ni vigezo gani hutumika kuteua hawa wachezaji? Zaka Zakazi anahoji sasa. Ni hizi hizi takwimu tunazoziona kwenye taarifa rasmi za mamlaka au kuna vigezo vingine ambavyo huwa vitajwi? Zaka Zakazi anahoji hapo. Twende tukamsikilize sasa Zaka Zakazi mwenyewe moja kwa moja wakati akifanywa mahojiano na Wasafi TV.
Mimi kwanza niwapongeze watu wa kamati, wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya kazi nzuri sana. Hii kazi sio rahisi hivyo, lakini kazi yoyote ambayo inahitaji, inahusu ubunifu, sanaa na nini, huwa haikamiliki kwa 100%. Kwa hiyo ili kufikia hayo huwa inataka uwazi tu, yani kwamba kuna vitu vijulikane vinafanyika hivi, alafu ndio watu watakuwa wanaona wenyewe wanakosa hamna hata kulaumu. Ni kama inavyokuwa kwenye michakato ya viwango vya FIFA kwa mfano, kupata zile ranking, kuna kanuni inafanyika pale, kila mtu anaona, hata ukipiga wanapata jibu hilo, hata kama Nao, lakini kanuni ndio hiyo. So hoja yangu mimi ilikuwa kwenye kanuni, yani kwamba nini kinafanyika, unamtenganisha vipi Prince Dube na wale wengine? Kwa sababu sio swala Prince Dube kushinda. Mimi hoja yangu sio kwamba kwa nini kashinda Nzengeli, hapana, mimi sizungumzii hivyo. Yeyote angeweza kushinda, lakini kwa nini hayumo hata katika wale watatu? Yani wale waliopo wana nini ambacho wamekifanya ambacho Dube hajakifanya na kimemtoa? Najua kuna kanuni ipo, yani cha msingi ni ile kanuni tu ikae wazi kwamba imetumika kanuni hii na hii, ndio maana huyu hayumo, wao wameingia. Kwa sababu ukiuliza wale waliomo wamefanya nini, unaambiwa kwenye mwezi Agosti wamesaidia timu zao kushinda, wameshinda, wamefunga magoli mawili, wametoa kwenye mechi mbili, wametoa assist moja. Hivyo vitu na Dube na anavyo. Sasa wao wana nini kingine ambacho Dube hana? Yani ndio hicho kitu ambacho tunauliza kutaka kujua, kwa sababu hata ukiangalia umezungumza hata kwenye kocha, makocha watatu ameshinda Gamondi, wa pili amewashinda Robertinho na kocha wa Geita ni Morocco nadhani, lakini Morocco ameshinda mechi moja akatoa sare moja katika mechi mbili. Kocha Azam kashinda mechi zote mbili, inakuwaje? Yani hapo ndo unapata unashindwa kuelewa, unafahamu sijui, unaona hiyo kitu.
Hiyo naiona hiyo zaka za kazi hiyo.
Ndio hapo tunapojiuliza kwamba iweje, yani kuna nini ambacho mtu anatakiwa awe nacho ili astahili kuwa somewhere.
Na
Kocha bora wa mwezi, yani kocha wa Azam kwa mfano, Azam katika mwezi huu imeshinda mechi mbili, imeshinda zote, imefunga goli 7, alafu imeruhusu goli moja, imefunga goli 7. Alafu kocha mwingine ambaye kashinda mechi mbili, kashinda moja, katoa sare moja, kashinda moja moja bila, nyingine sare ila mechi mbili. Inakuwaje huyu wa goli 7 anakuwa hayumo? Sio kushinda, mimi sizungumzii kushinda hapa. Hoja tu kwamba vigezo gani vinatumika kumtoa huyu na kumweka huyu? Yani hicho ni kitu ambacho ndo nauliza, yani ni mjadala ambao tujadiliane, sio kushutumu mtu, tujadiliane kwamba kuna swala la kujua, kwa sababu kuna siku inaweza ikaangukia kwa mwingine na tukaelewa kwamba ni vile kama yule siku ile, let's say katika mchezaji bora angekuwa mchezaji bora Baleke, alafu wengine wanakuwa wamebaki pia, na wengine tungehoji kwa nini, yani kuna kigezo gani?
hii
Kwa mfano Baleke nimemtaja katika hizi mechi mbili, Baleke ana kadi ya njano.
ndio.
Kadi ya njano maana yake hana nidhamu, yani kwenye nidhamu wao wamemfelisha na mchezaji bora anatakiwa na vigezo vyote hivyo.
Bwana Isa Dede Chumvi wa Mawe, tumeona hapo jana timu ya taifa ya Tanzania na timu nyingine za taifa za Tanzania kupitia shirikisho la soka nchini TFF wameingia mkataba wa miaka 5 na Sunderland.
Naam.
Mkataba ambao the only one.
Sunderland Sportwear Limited.
Mkataba ambao umewekwa kiticha cha bilioni 3 mezani pale. Isaya Dede Chumvi ya Mawe, unazungumziaje mkataba huu kwa maana pengine faida itarudi kwa Sunderland, maana mashabiki wa soka nchini wengi wanapenda timu zao zaidi kwa maana ya klabu kuliko timu ya taifa. Wewe una mtazamo gani katika hilo?
Mtizamo kwanza, nikianza nilipongeze shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF katika kipindi hichi wamekuwa wanaingia mikataba mingi sana, na wanapoingia mikataba manake kuna kuwa na zile hela za moja kwa moja ambazo mnakuwa mnazipata kwa ajili ya kuweza kuboresha au kuleta maendeleo katika mpira wetu. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni kitu kikubwa. Nikizungumzia shirikisho pamoja na mkataba ambao wameingia na Sunderland Sportwear kwa miaka 5 wameletia pale bilioni 3. Ni pesa nyingi, lakini pia kwa miaka 5 naona ni safi, kwa sababu wanatakiwa wampe sapoti, kwa maana kama ulivyosema changamoto kubwa ni watu wanapenda zaidi timu zao, lakini yeye atakuwa anavalisha kwa maana timu zote za timu ya taifa ambazo ziko chini ya shirikisho la mpira Tanzania. Kwa hiyo anahitaji zaidi support kwa sasa, kwa maana hiyo haijawahi kuwepo huko nyuma labda kufanyika business kama hii. Kwa hiyo manake na pia watu wamekuwa sio wa kusapoti sana kununua vifaa labda vya timu ya taifa, kwa maana Sunderland labda atatengeneza vitu vyenye ubora, kwa maana mtu kuwa wanaweka utamaduni wa kununua nguo, kwa sababu sio lazima tu mtu avae kwa ajili ya kwenda kushabikia Taifa Stars. Kuna watu wananunua nguo hizi kwa ajili ya kwenda labda kusafiri nayo, akifika sehemu fulani anaonekana wewe ni mtu wa taifa fulani, kwa maana ya labda ni Mtanzania, sijui umeelewa. Lakini mtu anaweza kuvaa mtu mwingine kwa kuonyesha ile hii ni identity, ni jezi ya timu ya taifa. Leo hii akivaa mtu labda Nigeria, zile walizozitoa jezi zao za timu ya taifa ambazo kipindi wanaenda kucheza kombe la dunia unaweza kuona zilikuwa ndo kama jezi bora, watu wanazivaa wanafanya kama mtoko. Kwa nafikiria hata Sunderland naye ataenda kwenye jicho hilo kwa kusudi isiwafunge tu bwana, watu wanatakiwa kununua labda watu wa mpira, lakini pia watu wengine wote wanaweza kununua jezi hizi na kuweza kuvaa. Kwa hiyo kwa miaka 5 ni mingi ambayo nafikiri timu inaenda kucheza kwanza AFCON Ivory Coast 2024. Kwa performance ya timu kushiriki kwenye hii michuano mikubwa. Kwa hiyo nafikiri na yenyewe itaanza kutoa matunda kwa maana ya mzabuni huyu Sunderland Sportwear Limited anaweza kuanza kupata faida. Timu inapoendelea kuperform, hamasa inakuwa kubwa. Timu ya taifa inahitaji hamasa. Kwa maana yake inavyofanya vizuri ndio watu wananunua jezi. Hata timu zetu kwa maana labda kubwa za Simba, Yanga, Azam, unaona zinapofanya vizuri katika labda Yanga imeenda kucheza kimataifa fainali msimu uliopita, unaweza kuona mashabiki walikuwa wananunua jezi, maana yake inatoka vision tofauti, wana jezi ya kimataifa, labda jezi ya ubingwa, na watu wananunua kwa sababu wanakuwa proud na timu yao, kwa sababu inakuwa inafanya vizuri. Sisi sasa hivi timu yetu ipo kwenye moto, imefanya vizuri. Kwa bila shaka Watanzania tutakuwa na hamasa ya kutaka kununua jezi zile kutoka kwa Sunderland, na bila shaka ni mtu ambaye ana uzoefu na anatoa vifaa bora. Unaweza kuona kwa maana ya misimu mitatu minne kabla hajaingia Simba Sports Club, Young Africans alikuwa bora sana kwenye ufaa wa kutengeneza jezi, lakini ona msimu huu usikii zile kelele kama labda amepigwa amefanya nini, hata kama hawajawa bora sana, lakini wanakuwa wanaenda sawa na yule mtu bora ambao wameseti wote standard. Kwa nafikiri ni kitu kizuri kwa shirikisho, ni kitu kizuri kwa timu ya taifa na Sunderland mwenyewe kwa kuweza kuaminiwa. Na kwa hiyo kama Watanzania tuna stahili au tunafaa kumuunga mkono Sunderland kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, lakini anafanya kazi nzuri, anatoa vitu bora zaidi, kwa maana tumeona katika timu ambazo ameweza kuwa na supply.
Naam, mimi kwa upande wangu Sadere Chumvi ya Mawe ninaweza nikaangalia kwa jicho la tatu zaidi mkataba huu, na kwa maana kwamba narudi ndani ya uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF, kwa maana ukiona watu wanakuja wanawekeza hela zao pale, wanaingia mikataba na wewe, bila shaka amani ipo na utulivu upo wa kutosha, lakini pia watu wana imani na uongozi wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wanakuja watu wanawekeza hela kama hivyo, na mimi naweza nikasema pongezi sana kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia, kwa maana kwamba ukiona mpaka yeye anakuja Sunderland anaweka hela zake pale, anakuja nani hawa wadhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC wanaweka hela zao pale, wanakuja Azam FC wanaweka hela zao pale kudhamini ligi kuu.
Ndio. NBC
Hii yote na mikataba mingine inayokuja inaashiria ni kwa kiasi gani wana imani na uongozi wako, na bila shaka amani ipo na wanaamini kwamba wanaweka hela zao katika sehemu iliyo salama. Tumeshuhudia chini ya uongozi wa Rais Wallace Karia klabu kama Young Africans imefanya vizuri na kuingia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika uongozi wa Wallace Karia tumeshuhudia Simba Sports Club imefanikiwa kuingia mara zaidi ya mara 4, robo fainali 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado hizi timu zinaonyesha zina uhai wa kufanya vizuri zaidi ndani ya misimu hii na misimu ijayo chini ya uongozi wa Wallace Karia.
robo finali 4 kwa maana ligi ya mabingwa 3, timu ya taifa zimefuzu
Lakini pia naona timu za taifa zimefanikiwa kufuzu. Kwa mfano Taifa Stars ni mara ya pili mfululizo, ni mara ya pili sio mfululizo, lakini mara ya pili wanaingia AFCON, wakati mara mwisho ilikuwa ni mwaka 1980 huko, lakini ndani ya uongozi wa Wallace Karia 2019 na 2023 ukiangalia ni kama miaka minne tu imepita, timu imeshiriki michuano mikubwa hii barani Afrika na kabisa.
2019, 2023. Kwa umekuwa ni uongozi wa kimafanikio zaidi. Maana hata timu ya taifa umesahau fumo ili ya wanawake under 17 kwa mara ya kwanza inaenda World Cup, ndio.
Ehe, ndo nilikuwa nakuja huko. Timu ya taifa ya wanawake kwa maana ya under 17 tumeshuhudia wakishiriki michuano ya kombe la dunia pale nchini India, lakini tumeshuhudia timu zetu za taifa za wanawake zikiwa na mafanikio makubwa zaidi pengine kuliko hata timu ya wanaume ndani ya uongozi wake, lakini klabu za wanawake zimekuwa zikifanya zikifuzu ya kabisa.
Klabu za wanawake zikifuzu ligi ya mabingwa. Sasa hivi ni JKT Tanzania wameenda eh?
Lakini pia tumeshuhudia ndani ya utawala wa Rais Wallace Karia tumeshuhudia kwamba sasa hivi unaweza ukajua kwamba nani kafunga magoli mangapi, kacheza dakika ngapi, yani kwa maana kwamba kila kitu kipo wazi. Hivyo binafsi ujio wa Sunderland pia ni matunda ya uongozi bora wa Wallace Karia na hivyo nampa kongole.
Ndio, ndio.
Binafsi ungeniambia Hamza, una lipi la kusema kuhusiana na Rais Wallace Karia, ningesema tumuongezee mitano mingine Wallace Karia. Wewe unasemaje? Tumpe mitano mingine?
Apewe maua yake. Kuhusu kupewa mitano mingine mimi sina sana mamlaka ya kunaniu, lakini.
Lakini nampongeza tu kwa kazi nzuri.
Kama ingekuwa unapewa madaraka hayo ya kutoa mitano mingine kwa Wallace Karia, ungempa mitano mingine ama ungempa mtu mwingine?
Yani manake mimi nachoamini katika uongozi ni kwa sababu kama watu wangekuwa wanapewa labda nafasi hizo, yeye asingekuwa rais. Lakini mimi nafikiria kikubwa naangalia katika kipindi chake na wakati huu amefanya kitu kizuri, amefanya kitu bora sana. Kuhusiana na kusema labda kuongezewa miaka, mimi siwezi kuzungumzia hilo sana kwa sababu na imani huwezi jua kuna watu wengine bora, kwa sababu alikuwa Leodegar Chilla Tenga amefanya vitu bora sana, lakini mpaka tunamuona Wallace Karia, manake kuna watu wapo wengine ambao wanatakiwa, kwa sababu akili, nguvu na mafanikio unakopata vinakufanya labda sometime unabweteka au sometime vinaweza kufanya matamanio zaidi. Yeah.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ulikuwa nasi katika B5 Sports ya Bongo5. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma kamera ni Samiri na mwenzangu ni Isaa Dede Chumvi wa Mawe, Umoja wa Mataifa.
Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.